Hapo umesikia? Tambua ya kwamba unafahamika sana kila mmoja hapa. Na sisi tunafahamika sana, unatutia aibu sisi. Alafu nitakuvuruga furuga, nitakupasua pasua. Kama unijui, mimi ndio mjomba wako.
Rudi, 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 rudi. Wapi?
Rudi kule.
Rudi na huku bwana.
Wewe.
Ah, nani
Nitakupiga.
mimi naenda.
Twende rudi.
Naja bwana.
Rudi.
Mimi sorry, basi na mimi nimefanya nini?
Sofi huyu huyu nimemjua mimi.
Safi, huyu huyu unamjua.
Ameolewa na nani?
Ujue bwana, sikia nikwambie kwanza. Wewe ulikuwa unachepuka. Kwanza hata vitabu vya dini havipendi. Unatakiwa ukiona binti mcholee mali kwa oa. Unaifanya mimi chori nende nirudi. Kwanza mimi nilikuwa namtaka kishenzi, ulikuwa hujui tu.
Mwanangu, umekuwa na tabia ambazo nashindwa hata kukutafsiri. Umekuwa na tabia za ajabu sana kabla ya kuolewa na mpaka sasa hivi ulivyoolewa. Umeolewa hata mwezi huna, kwa mume wako haupo.
Bwana, ule mpango tulioupanga sasa nahisi ushatimia. Mimi hapa nakiwasha leo. Tulia, tulia, tulia hapo hapo, tulia. Eh bwana, vipi?
Poa.
Poa, eh? Hujui kama huyu mke wa mtu.
Kichwa chako kinafanya kazi. Sisi na kina Ling'ola, familia yao na familia yetu havipatani kabisa.
Bwana nashukuru sana Bwana Chandimu kwa kuniachia mchumba wangu.
Ila sasa unajua mimi sijampa talaka yule. Ila sasa nitachokifanya mimi hapa nafika fika hapa nifike hata pale kwenye mbaazi pale. Jioni hii ninavyokuambia naenda kufanya mazingira pale kwa kutoa talaka.
Ndio.
Nasema simtaki, ninachokijua mwanenu yule kashapata wauni. Wamekomba asali, wametoboa mpaka kibuyu. Sitaki kibuyu kibovu.
Sasa ndugu yangu, wewe ulimkuta akijakomba kile kibuyu. Si kilikuwa kimeshakombwa.
Mjomba ananikosea. Heshima.
Ah bwana.